Kirui, KTN News.
Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru sasa anadai kwamba kuna njama ya kumhujumu kwa kumchafulia jina kabla ya uchaguzi mkuu ujao baada ya kutakiwa kufika mbele ya tume ya kupambana na ufisadi EACC kuhojiwa. Waiguru ambaye aliandikisha taarifa kuhusu deni la shilingi milioni 52 kwa kampuni moja ili kununua ardhi katika shamba la Ngarima Kusini na kuwafaidi wakaazi na vyeti vya umiliki ardhi, alisisitiza kwamba hatatishwa na yeyote na kwamba maafisa upelelezi kutoka EACC wanastahili kuacha kutumika kisiasa. Hii si mara ya kwanza Waiguru kuandikisha taarifa katika EACC kuhusu shutuma za ufisadi. Chris Thairu anatuarifu zaidi.
Mara nyingine tena, gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru alifika katika afisi za tume ya kupambana na ufisadi EACC ili kuandikisha taarifa kuhusiana na deni la shilingi milioni 52 zilizokusudiwa kununua ardhi katika shamba la Ngarima Kusini.
What they are alleging is that we should not have deliberated on the matter of the issuance of the titles in cabinet. What happened is that the county assembly got requests from the members of public that they needed the matter resolved. The county assembly allocated budgets for the issue and then sent it to the county executive. The county executive took it to cabinet. We deliberated on the matter. We looked from the CC Finance and CC Lands, and we agreed that it is good we give titles, and therefore we should settle the pending bills.
Kulingana na gavana huyo, serikali ya kaunti ya Kirinyaga haina budi kulipa deni hilo iwapo wakazi wa shamba la Ngarima Kusini watapata vyeti vya umiliki wa ardhi.
Legally, those documents can't be found anywhere because they were given that contract by the previous regime, not ours. And they refused to give us the list of the allottees and the maps until we pay the pending bill. So the county assembly approved that pending bill and sent it to the county executive. So the question is that why did we sit in the county executive in cabinet to discuss the matter? They think there's something there.
Na sasa gavana huyo anadai kuwa kuna njama ya kumchafulia jina kisiasa.
I think, as I said, this is just an issue of harassment. It is intimidation. It is political. And they wanted this picture of you people here and me here because of politics.
Who's they?
The same people who are behind my impeachment.
Sio mara ya kwanza ambapo gavana Waiguru alifika katika afisi za tume ya ufisadi nchini kuandikisha taarifa kuhusiana na madai ya ufisadi. Mwaka jana wapelelezi kutoka EACC walifika katika nyumba za Waiguru katika maeneo ya Nairobi na Kirinyaga wakitafuta ushahidi wowote ambao utamhusisha na ufisadi.
They're the ones playing to the gallery, not us. How many other governors have you seen being called here? Why don't they call? They have very many active investigations everywhere.
Magavana wengine ambao wamechunguzwa na kufikishwa kizimbani kwa shutuma za ufisadi ni pamoja na gavana wa Migori Okoth Obado, wa Samburu Moses Lenolkulal, mwenzake wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki, gavana wa Busia Sospeter Ojaamong, wa Garissa Ali Korane, pamoja na waliokuwa magavana Mike Sonko wa Nairobi na Ferdinand Waititu wa Kiambu. Chris Thairu, KTN News.
Na mtizamo wa kiuchumi, pato la kitaifa mtazamaji limepungua kwa asilimia 0.3. Nafasi za ajira ambazo zilipotea.